Hujambo na karibu katika headline za magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni Oktoba 1, 2021, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako headline za magazeti hapa hapa Henge TV. Asante sana kwa kutuchagua, lakini usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja tunaanza kuliangazia gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika alivyopoteza kizazi miguu na vidole, mbivu na mbichi leo hukumu ya Sabaya. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Samia misamaha ya kodi kutolewa mwongozo mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Dakika za mwisho kifo cha Ole Nasha. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 2. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Rosemary Ndlovu, mwanamke anayedaiwa kujipatia fedha kwa kuua ndugu zake. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 8. Na siri madereva walivyokamatwa nchini Malawi. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Pata nakala yako ili uweze kusoma na kwa uzuri kabisa. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watumishi 180,000 wapanda daraja 12,000 kuajiriwa TRA. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Rais Samia atoa maagizo matano Ngosi. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Hukumu ya Sabaya leo, hii habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Tanzania yang'ara uchumi bunifu Afrika, hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Majaliwa simulia kifo cha Ole Nasha, habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Na wizara ya tathmini bei elekezi ya nyama. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Lakini pia nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Linaandika ngozi zapewa rungu vita vya uviko 19. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 4. Rais Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Ole Nasha. Habari hii utaipata katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Madereva malori ya mizigo ya Tanzania wakwama Malawi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. DC achana taarifa ujenzi wa kituo cha afya Gale. Hii habari zinapatikana katika gazeti la Majira. Mwenye ulemavu ajinyonga aacha ujumbe mzito. Habari hii utaipata katika kurasa namba 18. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini nikiachana gazeti la Majira mkononi na gazeti la Jamvi la Habari linaandika Rais Samia atangaza neema Ngosi, asema serikali inaandaa mwongozo wa jinsi zitakavyonufaika na msamaha wa kodi. Habari hii inapatikana katika gazeti la Majira. Azitaka kuacha utegemezi wa nje na kushirikiana zaidi na serikali kutekeleza miradi yao. Habari hizi zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Watu 6,000 wapata chanjo ya korona jijini Tanga. Habari hii utaipata katika kurasa namba 4. Mahakama yatupilia mbali pingamizi kesi ya Sabaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 5. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Mwana Sport, gazeti la michezo. Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wa kumbeba kumsahulisha Luis na Chama. Nabi awatia hasira Makambo na Mayele. Mkenya akili kazi ipo. Kevin apiga mbili UEFA. Hizi habari zote zinapatikana katika gazeti la Mwana Sport. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini pia kuna ratiba ya michezo ya leo ambapo kuna Dodoma Jiji na Simba Sport Club, Biashara United na Ruvu Shooting.
Pata makala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Mpaka hapo nakamilisha headline za magazeti katika siku hii ya leo. Asante sana kwa kutuchagua Henge TV. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kabisa kupata taarifa na updates mbalimbali. Asante.